Kumekuwa na malalamiko mengi kwenye hospitali ya mkoa wa Kilimanjaro ambayo ni Mawenzi, ambayo ni hospitali ya rufaa. Maana yake wilaya zote za mkoa wa Kilimanjaro wana rufaa kwenye hospitali hii kabla ya kupeleka kwenye hospitali ya kanda. Lakini hili ni tatizo la kihistoria. Siku zote Mawenzi, wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro wamekuwa wakilalamika, wabunge wamekuwa wakilalamika. Mimi nimeulizwa maswali bunge hili na wabunge zaidi ya watatu wakiuliza kuhusu tatizo la hii hospitali, na tatizo linaeleweka. Mimi mwenyewe nimekuja zaidi ya mara 4 nikiwakochi, nikiwaeleza taratibu za kitumishi, nikiwafundisha jinsi ya kufanya shughuli za afya, nikiwaelekeza namna ambao wanaweza wakafanya management vizuri, lakini kila ujio malalamiko ni yale yale. Kwa hiyo leo tumekuja kufanya maamuzi magumu. Tumekuja kufanya maamuzi magumu kwa sababu hospitali hii inapata kwa makusanyo kwa siku moja inapata milioni 8 makusanyo kwa siku, lakini hawajawahi hata kupiga rangi hata kwenye korido, hawajawahi hata kuongeza bati hata moja. Lakini management iko hapa. Idara ya mifupa ukienda KCMC, idara ya mifupa wodi ya mifupa imejaa wodini mpaka watu wamewekwa kwenye korido. Unatafuta sababu kwa nini watu wako kwenye korido kwenye wodi za KCMC, ni kwa sababu hapa hospitali ya rufaa ya mkoa wana rufaa hata wagonjwa ambao wanatakiwa wamelazwa hapa hawawatibu, wanawapeleka KCMC. Lakini ukiangalia sababu zao wanasema vifaa, lakini ukiangalia vifaa wamekuwa wakiagiza zaidi ya miaka mitatu. Ukitafuta sababu hakuna sababu, ni kwamba hawako serious kwenye kufuatilia mambo yao, kwa sababu ukienda hospitali zote za mikoa zina vifaa. Ni kwa nini ni hapa tu hospitali ya Mawenzi? Maana yake kuna watu ambao hawafanyi kazi yao. Vifaa ukienda utakuta vifaa viko MSD. Ukienda bima ya afya wako tayari kuwakopesha, lakini hawaendi kuchukua hivyo vifaa ambavyo viko bima ya afya, hawaendi kuchukua vifaa ambavyo viko MSD. Kwa nini? Ni kwa sababu watu wanataka wasipate kazi nyingi hapa ili wapate muda wa kutosha kwenda kufanya mambo yao binafsi. Hayo ni lazima tuyashughulikie. Lakini ukiangalia tumeshafanya mabadiliko, maana yake tunapata inchaji mwingine mpya. Katibu tawala wetu atasimamia kwa karibu sana, mkuu wa mkoa wetu atasimamia kwa karibu sana. Tunaenda kufumua mfumo mzima wa uongozi ndani ya hospitali, lakini serikali imeelekeza vitu vingi sana hapa Mawenzi. Kwa hiyo tuna hakika sasa usimamiaji wake uko vizuri, utakuwa vizuri sana. Kwa sababu ubaya kumekuwa na watu ambao wamegeuza Mawenzi ni sehemu ya kukusanyia watu wao wanaotaka wawapeleke wanakotaka. Hiki Mawenzi imekuwa ni sehemu ya kukusanyia wagonjwa wa kupeleka kwenye maeneo mengine. Sisi hatutaki iwe. Wengi wanasema anayekuja Mawenzi ni yule aliyekosa pa kwenda. Ndio sasa hatutaki tena Mawenzi iwe ni sehemu ya kwenda na aliyekosa pa kwenda. Tunataka Mawenzi iwe ni sehemu ya kwenda wananchi wakiwa wamekuwa rufadi kutoka kwenye wilaya zetu. Hicho ndicho tunachokitaka. Lakini malalamiko mengi ya wananchi kwenye uchaguzi wa 2015, kwenye uchaguzi wa 2020, malalamiko mengi ya wananchi wa Moshi mjini, ya wananchi wa Moshi mjini na mkoa wa Kilimanjaro ni kuhusu hospitali ya mkoa wa Kilimanjaro ambayo ni Mawenzi. Wamekuwa wakilalamika wakati wote. Kwa hiyo sio swali lililojificha, hata tumechelewa kufanya maamuzi.